Naam.
Amen.
Ndio hiyo. Amin, ni kweli mtu wa Bwana. Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi.
Amen.
Alipenda kanisa lake akajitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Nini chanzo ni nini ambacho kimemfanya mwanaume aende akafanyaje? Aanze kula kuku, alafu na soda kabisa inaingia tumboni.
Amen.
Ah, sema ah, baba fulani. Sema baba fulani. Hata aibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunaelewana?
Ndio.
Kwa sababu anafanya vile sio yeye. Sema sio yeye.
Sio yeye.
Kashauzwa. Sema kashapigwa mnada.
Sema
Ha, wachawi wanafanya biashara hizo. Kwanza wachawi chakula chao sio ugali kama unaokula wewe, chakula chao ni nyama za watu. Hapo ndipo wale sio watu wa kawaida hao. Sawa. Ni nyama za watu. Ikawa mchawi anauza, anakula nyama za watu. Sisi tunakula mbuzi, tunakula ng'ombe. Lakini kuna wakati na wewe unasema huyu ng'ombe naye mna namuuza, simli namuuza.
Yeah.
Inawezekana?
Yes.
Sasa mtu ambaye anakula nyama ya mtu atashindwa vipi kumuuzia anayekula nyama kama yeye?
Ndio.
Wewe unamuuzia ng'ombe anayekula nyama kama wewe, anainunua na kuchinja huko. Kila siku mabucha nyama zimefanya zimejaa. Tunaelewana?
Ndio.
Hivyo ndivyo wauza nyota, hivyo ndivyo watu nyota zinavyofanya zinavyouzwa. Kwa wachawi ndo wanaomuuza mtu ambaye hana hatia, mtu ambaye ni mnyonge hajielewi, ndo wanawauza wao. Sawa. Lakini pia wachawi huwa wanapeleleza ndani ya ukoo, nani aliye nyota, nani ambaye zaidi yangu mimi, nani ambaye zaidi ya mimi miungu. Sawa.
Amen.
Anamsoma mapema, anapomsoma mapema tayari anaanza kutafuta biashara. Au unakuta kuna saa anamwambia wenzake, sasa tumeshiriki na chakula chetu hapa muda mrefu, sasa tunahitaji na kutoka, haleluya, kutoka kwake.
Amen.
Kama ataambiwa kwamba wanahitaji kutoka kwake, atafanyaje?
Yule mtoto wako.
Ndio mtume, karibu sana mtume wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kama atamwambia kwamba tunataka chakula kutoka nyumbani, kutoka nyumbani, atafanya nini?
Ah.
Na sheria huko haina msamaha. Kama vipi hamna wewe hapo tunakutaka.
Amina.
Yeye mjinga. Ninao wengi tu. Atasemaje? Wengi tu. Majina angalieni haya hapa. Sawa. Kuna watu wengi majina yao tayari shetani anao mkononi mwake.
Yes.
Je, umeshafanya mambo ya kuchuma jina lako kwenye listi ya watu walioandikiwa kufa, kuchinjwa?
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Hali wana Mungu.
Amen.
Lakini angalia sasa, watu, mtu akishauzwa, mwanafunzi akiuzwa,